Ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu awamu ya tatu umekamilika. Barabara hiyo inaunganisha kaunti ya Mombasa na Kwale, imetajwa kuwa na afueni kubwa hasa kwa usafiri wa utalii na kupunguza msongamano katika kivuko cha Likoni. Francis Mtalaki anajiunga nasi kutoka Dongo Kundu kutuarifu mengi zaidi moja kwa moja. Francis, tuarifu.
Na asante sana Nimrod kutoka barabara hii ya Dongo Kundu awamu ya tatu, awamu ambayo inaunganisha kisiwa cha Mombasa na kaunti ya Lamu. Unaona mandhari imebadilika, taswira imebadilika. Ukiangalia nyuma yangu utaweza kuona baadhi ya picha ambazo zinatoa taswira ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa kwa miaka kadhaa. Barabara hii ambayo inatoka upande wa ile reli ya SGR iko kwa umbali, alafu ikija sehemu hii na pia ikielekea katika awamu ya pili sehemu ya kaunti ya Kwale kupitia eneo bunge la Likoni. Na unaona kwamba wakati wote kutoka sasa labda wale wakazi wa Kenya ambao walikuwa wanataabika katika ng'ambo ya pili katika kivuko cha Likoni huenda wakapata afueni kuweza kutumia barabara hii. Lakini kuu zaidi pia hii leo halmashauri ya Kenha imeweza kufika hapa ili kuweza kuipa mapambo eneo hili, kupanda miti na kuhakikisha kwamba eneo hili pia limeweza kupambwa zaidi. Lakini nipo na mmoja wa wakurugenzi hapa, niweze kusonga songa karibu, useme nasi, labda utuambie shughuli ya leo hasa kuanza kupanda miti inalenga kuhusiana na swala lipi hasa ikizingatiwa kwamba barabara hii itakuwa ni mojawapo zile barabara kuu zaidi katika kisiwa hiki cha Mombasa.
Asante sana. Anaitwa Mhandisi Samuel Ogege, ndio msimamizi wa hii barabara kutoka idara ya KENHA. Vile mmeelezwa, hii barabara ni barabara muhimu sana kuunganisha kisiwa cha Mombasa na sehemu ya Nairobi na South Coast. Barabara ujenzi inaelekea kuisha. Kazi zile muhimu tumemaliza. Tuna daraja tatu mirefu sana ambayo iko katika hii barabara, tumemaliza zote. Sasa ile kazi tunaendelea kumaliza ni kazi ya zile gaps zilikuwa zimebaki ya kuweka lami ili tuweze kufungua barabara pengine tukielekea mwisho wa mwezi ujao. Wakati wote mwisho wa mwezi ujao tutakuwa tumemaliza, tutakuwa tumebaki na ile kazi ya kupaka rangi, kuweka road furniture ili tuweze tukafungua rasmi barabara kwa utumizi wa umma. Shughuli ya leo ya upanzi ya miti inachangia mambo mawili. Utumizi ya barabara inaharibu mazingira, sababu magari ambayo yanapitia kwa barabara inachangia gasi ile inaleta the carbon cover, na miti ni inasaidia sana kusafisha hewa. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tupande miti sehemu yote ya barabara. Ya pili, ukiangalia ng'ambo hii ambaye tumesimama, utaona tumekata sehemu kubwa sana ya eneo hii. Na ili momonyoko ya udongo isifanyike, tunajaribu kufanya mambo ya kuzuia hiyo momonyoko ya udongo. Miti pia itatusaidia kushikanisha hiyo udongo ili momonyoko isifanyike zaidi. Alafu pia wakati magari na madereva wanaendesha, itakuwa imeleta mazingira ya a beautiful scenery wakati wanaendesha magari. So hiyo ndio sababu kubwa na ya muhimu inafanya tushiriki katika upanzi ya miti. Pamoja na mwito wa rais ya kupanda miche karibu milioni 15, milioni 15 in the next 10 years.
Mwisho kabisa kuna swala la usafiri, labda mmeweza kupima labda itachukua dakika ngapi kutoka kule ng'ombe ya kwanza hadi ya pili na kurahisisha usafiri hasa kwa watalii, na maanake kaunti hizi mbili zinategemea sana utalii.
Kutoka mahali ambaye barabara imeanzia kule Mariakani mpaka mahali ambaye tunashikanisha barabara ya kutoka Likoni kwenda Ukunda, Tutakuwa tunafupisha usafiri karibu, itakuwa inachukua dakika 20, dakika 30. Ukipitia feri mara nyingi inachukua karibu masaa 2, masaa 3, lakini ukitumia hii barabara sasa, the longest utachukua is 30 minutes. Utakuwa umetoka ng'ambo hii ukafika ile barabara ya kutoka Likoni kwenda Ukunda.
Asante sana mhandisi kwa muda wako, na ni mmoja wale maafisa katika idara ya KENHA wakiwa hapa kuweza kuendelea na shughuli hii, na tutazidi kuwapasha zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa shughuli hii inaanza rasmi, wakisema kwamba ni kuweza kuipa sura mpya kando kando ya barabara hii, na pia kuweza kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo labda wameweza kukata kulikuwa kuna mmomonyoko wa udongo kuweza kuzuia, ili kuhakikisha kwamba magari yatakapoanza kupita hapa mwishoni mwa kama mwezi ujao hivi, Wakenya wataweza kupitia barabara hii na kuona nafuu ya kiasi cha fedha ambacho kimeweza kuwekezwa katika barabara hii ya kilomita 11 na zaidi. Kutoka kwangu ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Nimrod.
Asante sana Francis Mtalaki huyo akiripoti kutoka eneo la Dongo Kundu.